Baba wa bondia David The Dream Haney ameonyesha kuwa mfano mzuri na darasa kwa uchezaji mzuri ambao ameweza kuonesha mwanaye David Haney, na ameonyesha kujali utu na fair play, niweze kusema hivyo, kwa bondia wa Australia, namzungumzia George Kambosos Jr., kwa kumtolea sifa lakini pia kumfariji mara baada ya pambano la Kambosos na mwanaye, yani David The Dream Haney, ambapo mashabiki walionekana wakimzomea bondia George Kambosos Jr., lakini baba huyo akaonekana kumfariji bondia huyo. David The Dream Haney amejidhihirisha kuwa ni bondia bora kwa kumchapa Kambosos Jr. na kuimarisha utawala wake kama mfalme asipigwa katika kitengo cha lightweight. Mkali huyo alidhibiti pambano hilo akimchapa bondia George Kambosos Jr. kwa uamuzi wa pamoja wa alama 119 kwa 109, 118 kwa 110 na 118 kwa 110 pia. Baada ya pambano hilo kumalizika, alifuatwa na wanahabari baba huyo Bill Haney, na alimfuata Kambosos mdogo huyo pamoja na baba yake Jimmy na kumwambia, una mapambano mengi ndani yako, alisema Bill Haney, baba wa David Haney, huku akimpa mkono bondia huyo na kuendelea, nilikuwa nikifuatilia katika Instagram, nilikuangalia kila kitu unachofanya, tuna heshima kubwa kwenu nyie. Na baba wa Kambosos alikiri kuwa baadhi ya mambo ya chuki yaliyosemwa katika maandalizi ya pambano hilo ni hisia tu na sasa yamesahaulika. Wakati huo huo, baadhi ya mashabiki wa ndondi nchini Marekani wameachwa na hasira baada ya wimbo wa taifa wa Marekani kuzomewa na sehemu ndogo ya watu kabla ya tukio kuu la Jumapili. Tukio kama hilo lilitokea katika uwanja wa Marvel mnamo Juni, wakati Kambosos na Haney walipopigana kwa mara ya kwanza, na mashabiki wengi walionekana kutoheshimu na kutokuwa na adabu. Nini mtazamo wako kwa baba huyo wa bondia David Haney kuonesha heshima licha ya mwanaye kushinda katika pambano hilo kwa kumfuata bondia George Kambosos Jr. na kumpa heshima na kumwambia bondia huyo ana heshima kubwa kwake? Wakati huo huo, ulimwengu wa ndondi ukikasirishwa na umati wa watu waliozomea wimbo wa taifa la Marekani. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz au katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, kutuachia mawasiliano yako kupitia katika DM au katika ujumbe mfupi wa message. Tuachia mawasiliano yako hapo na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.